Shahidi.
Rais Magufuli atamani kuwa na TAKUKURU isiyo na kigugumizi kwenye maamuzi.
Mahakama ya Kisutu yaanza kusikiliza kesi ya dikteta uchwara mmoja inayomkabili Tundu Lissu.
I also would not forget to mention.
Mapambano ya hoja tawala katika kesi ya NASA dhidi ya matokeo ya urais Kenya.
Naam, taarifa za awali za uchunguzi wa mlipuko uliotokea katika ofisi ya mawakili IMA uliotokea mwishoni mwa juma lililoisha unaonyesha kundi la watu waliovamia ofisi hizo walidai wao ni polisi na kwamba milipuko iliyotumiwa ni ya kienyeji. Hayo yameelezwa na kaimu kamanda wa kanda maalum, kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Benedict Kitalikwa alipotoa taarifa za awali kuhusiana na uchunguzi unaoendelea tangu siku ya tukio Agosti 26 hadi leo. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya chama cha wanasheria Tanganyika kutoa tamko lao la kuweka mgomo wa siku mbili kwa siku ya kesho na kesho kutwa kutokana na tukio lililotokea katika ofisi za mawakili wa ofisi ile ya IMA, jeshi la polisi hapa kanda maalum imetoa basi taarifa za awali na kueleza kwamba tukio hilo bado upelelezi wake unaendelea na haijulikani ni lini utakamilika.
Watu walijifanya kama wao ni askari. Hapa ina maana kwamba ilikuwa ni mbinu ya namna gani wa warubuni wale askari wa ulinzi waliokuwepo pale. Hakuna mtu mpaka sasa ambaye tumemkamata. Aidha, tunapenda ifahamike kuwa wajibu wa jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Hivyo kamwe haliwezi kutumika kuhujumu maisha ya watu na mali za wananchi. Tunaomba waathirika wa tukio hili na wananchi kwa ujumla kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na upelelezi wa tukio.
Mbali na hilo, polisi haijakalia kimya tuhuma za wao kuhusishwa katika tukio hilo.
Naomba tu labda niwathibitishie kwamba haya ni maelezo tuliyoyapata kutoka kwa wale victim wenyewe ambao walikuwa katika tukio, yani wale askari. Lakini hii si ndio inatuelezea kwamba ni kweli walikuwa ni askari polisi au uniform zile ni mali ya askari polisi. Pingu vile vile ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo naona tuseme tu kwamba hao watuhumiwa labda waliona kwamba njia rahisi kuweza kuwarubuni watumie vitu hivi ambavyo siamini pia inaweza kuwa ni mali ya polisi. Sisi upande wetu uniform na vitu vingine tunavihifadhi katika hali ambayo kwa kweli haiwezi kuruhusu mtu mwingine kupata kirahisi kama ambavyo wengi tunafikiri. Kwa mfano unavyoniona mimi hapa, hata jina langu liko hapa, askari wa cheo chini wana namba zao. Kuna vitu vingi sana ambavyo mtu anatakiwa avifahamu na kuweza kutilia mashaka.
Wakati uchunguzi ukiwa unaendelea, chama cha wanasheria Tanganyika kilitangaza mgomo wa kutoenda mahakama kwa siku mbili, jambo ambalo limeonekana kuwagusa wanasheria wenyewe pamoja na wananchi.
Inatakiwa kwamba nini lichunguzwe kwanza lile tukio kwamba ni je, ni nani aliyesababisha au linatokana na kitu gani. Afu na masuala hayo ya kugoma na nini hayo yanakuwa kwamba yanapoteza wakati wa, yani. Na kila mwanasheria ana mikataba yake yeye kama yeye.
Mimi naona pia wasigome, maana wakishagoma wanatupa mtihani mgumu sana sisi wengine wa maskini, tunasaidiwa na sheria wa haki za binadamu kama wote ndio wanagoma.
Tumezungumza pia na baadhi ya wanasheria visiwani Zanzibar juu ya mgomo huo.
Rais wa Tanganyika Law Society kauli yake inakwenda kwa wale ambao watakuwa anawaongoza, kwa maana wanasheria waliopo chini ya Tanganyika Law Society, na haiwezi kukata cross kwamba kufika Zanzibar. Sasa suala la mgomo katika hali hiyo halitaweza.
Sisi kama wanasheria wa Zanzibar, kama baraza la uongozi la Zanzibar Law Society Tunaunga mkono na tuko pamoja na wenzetu wa Tanganyika Law Society, tunaunga mkono katika hatua wanazochukua na tunahisi ni muhimu kuchukua hatua hizo. Na kwamba mgomo wa mawakili ambao umetangazwa na rais mwenzangu ndugu Tundu Lissu wenyewe kwa sasa hautafanyika kwa Zanzibar mpaka pale ambapo baraza la uongozi la Zanzibar Law Society litakapokaa na likiona kuna haja ya kuchukua hatua hiyo kama ikiwa jambo la utekelezaji.
Wakati jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wake, basi limewataka wananchi kwa ujumla na watu wote hapa nchini waendelee kutoa ushirikiano na wenye taarifa basi waweze kuziwasilisha ili uchunguzi uweze kukamilika na taarifa kamili iweze kutolewa. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, hayo basi ndiyo ambayo tunaendelea kuyapata kuhusiana na mlipuko katika ofisi ya IMA. Tuna mgeni tutazungumza naye baada ya muda mfupi, lakini tuangalie taarifa hii. Rais Dr. John Magufuli amewataka viongozi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kutokuwa na kigugumizi cha kuchukua hatua wanapokuwa na ushahidi dhidi ya watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Taarifa zaidi na Raymond Nyamwihula.
Rais Magufuli amefanya ziara kwenye makao makuu ya ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kupata wasaa wa kuzungumza na wafanyakazi. Awali ya yote akapewa taarifa ya hali ya vitendo vya rushwa nchini.
TAKUKURU inachukua hatua zinazostahili katika kusimamia mashtaka yanayohusiana na vitendo vya rushwa kupitia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya 2007. Ili kubaini mianya ya rushwa, TAKUKURU hutoa ushauri wa kisheria kwa masuala yanayohusu rushwa, ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia zinazohusiana na rushwa. Matokeo ya uchunguzi unaofanyika ni pamoja na kuokoa fedha za serikali ambazo zingehujumiwa. Pia huwa tunafungua kesi mahakamani na kusimamia mashtaka.
Rushwa katika nchi yetu ni tatizo kubwa na lina athari kubwa sana. Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika athari mojawapo katika jamii yetu, pengo la walionacho na wasionacho limekuwa likiongezeka kutokana na rushwa. Watu wengi mbalimbali wamekuwa wakifariki, wengine kwa kukosa huduma mbalimbali za kijamii kwa sababu ya rushwa. Lakini vile vile katika maeneo mbalimbali ya elimu, katika masuala ya ukusanyaji wa mapato, katika masuala ya uvunaji wa rasilimali zetu za misitu na nyinginezo, madini na rasilimali nyingine, tumekuwa tukishuhudia tukipoteza mapato mengi kutokana na rushwa.
Akizungumza na wafanyakazi wa TAKUKURU, Rais Magufuli amesema ana kiu ya kuiona taasisi hiyo ikiwa ni ya kuaminika.
Mimi ninaamini chombo TAKUKURU ndicho chombo pekee cha kuregulate na kuifanya nchi ifike mahali kwenye maendeleo. Hatuwezi tukazungumza juu ya development in any form kama chombo hiki kitalala. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, nataka kuambia I have confidence on you. Serikali ya awamu ya tano ninawaamini mno, lakini mjenge na nyinyi mazingira ya kuaminika. Lakini ninachotaka kusema ndugu zangu, mna wajibu mkubwa sana. Kazi yenu ni kusacrifice kwa ajili ya watu wengine. Hakuna mtu mwingine ambaye kwa kazi yake au taasisi yoyote ambayo inaweza kupambana na rushwa ambao wako front kama ninyi.
Katika awamu yake ya uongozi, Rais Magufuli anasema hatakubali kuwa na TAKUKURU yenye kigugumizi katika kufanya maamuzi.
Sasa nataka chombo hiki cha TAKUKURU cha Tanzania kifanye kama vinavyofanya vingine. Msiwe na kigugumizi kwa kitu mlicho na ushahidi. Na ninyi kamwe msije mkawa pate ya watu wa kudivert masuala ambayo yako wazi.
Mbali na ujumbe huo, Rais Magufuli amewaahidi wafanyakazi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwa serikali itafanyia kazi changamoto zinazowakabili ikiwemo kuboresha maslahi na mazingira yao ya kazi.
Na basi kwa hivi sasa turejee sasa ile taarifa yetu ya jeshi la polisi kutoa taarifa za awali za uchunguzi wa ofisi za mawakili za IMA. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, mgomo wa chama cha wanasheria Tanganyika kuanza kesho. Sasa hapa studio tumemwalika Deodatus Balile, yeye ni mwanasheria lakini si mwanachama wa TLS, kwa maana ya vigezo vya kuwa mwanachama bado hajavikidhi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
TLS wanatangaza mgomo ili hali uchunguzi kama ambavyo jeshi la polisi linatuambia unaendelea. Hii ni siku nyima haki ya mteja.
La kwanza niseme kwa nini mimi si mwanachama wa TLS. Kwa maana ya kwamba sijaenda law school, kwa hiyo mimi sio wakili, ni mwanasheria lakini si wakili.
Itakuwa vizuri sasa.
Hicho ndo kigezo pekee cha kila mtu kuwa mwanachama wa TLS. Lakini swali lako kwamba watu hawatakosa haki, pale kuna ni very tricky kidogo, kwa sababu ziko kesi za aina 2 mpaka 3 hivi. Kuna kesi za jinai, criminal cases, ambazo unakuta mahakama inawapa hata mawakili binafsi shughuli ya kuwatetea watu ambao wanakutwa na hizo kesi. Kwa mfano kesi za mauaji, ubakaji, kesi kubwa kubwa zote ambazo ni jinai, ikiwa mtu hana uwezo wa kujilipia gharama za uwakili, serikali inawajibika kupitia mahakamani na ofisi ya mwanasheria mkuu kuhakikisha wanawasiliana, huyu mtu anapata utetezi wa uwakilishi wa wakili. Hii inatokana na ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayotaka usawa mbele ya sheria kwa kila mwananchi, uwe maskini uwe tajiri, lakini inapofika muda wa kupata haki yako kisheria, basi uweze kupata haki yako. Lakini haki hii imetolewa pia katika sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, CPA, Criminal Procedure Act. Ukienda kifungu cha 301 na 10 kinaeleza bayana kwamba kila mtu anayo haki ya kuwakilishwa mbele ya mahakama ambayo si mahakama ya mwanzo, na atawakilishwa na wakili ambaye ana haki, ambaye ni wakili wa mahakama kuu. Lakini hii inakuja inaungana na sheria ya msaada wa sheria ambayo ni mwaka 1979 kama ilivyorekebishwa mwaka 1992 na 2002 katika kile kifungu cha 3 ambapo inamtaka kila mtu anayehusika na kesi za jinai kuwakilishwa mahakamani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kuna hizi kesi za madai. Sasa hizi kesi za madai ni madai kati ya mimi na wewe. Na hapa serikali haiwajibiki kisheria kuhakikisha kwamba unapewa msaada wa kisheria. Hata hivyo, kupitia sheria ya Tanganyika Law Society ya mwaka 1995 kama ilivyorekebishwa mara kadhaa, wameunda kamati ya mawakili ambapo wana kitu wanakiita pro bono. Pro bono ni kwamba wanatoa msaada wa kisheria wakiamini kwamba Balile au Yvonne hana uwezo wa kujilipia msaada wa kisheria, lakini kuna ng'ombe wake hapa wanapokwa, kuna shamba lake hapa linachukuliwa, kuna mtu kampiga kamuumiza, badala ya kufunguliwa kesi ya jinai huyu mtu akamfungulia kesi ya madai. Sasa wana haki ya kumpeleka hapa mahakamani, wakasema kwanza amefunguliwa kesi tofauti, lakini pia kesi anayoshtakiwa nayo sio. Lakini pia kuna hizi kesi za biashara. Mtu ana kesi yake kwenye mahakama ya biashara kwamba kampuni yake inaidai kampuni B, kampuni C inaidai kampuni A. Alafu kesho inafika unamwambia kwamba hauendi. Na hapa tutambue kuna mikataba ya mawakili. Mawakili ana mkataba yeye binafsi na mteja wake. Lakini pia sio tu mawakili kuwa na mkataba na yeye binafsi na mteja wake, anawajibika kama afisa wa mahakama kutimiza ule wajibu unaoanzia kwenye ibara ya 13 ya katiba ukenda kifungu cha 310 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai, ambapo sasa anawajibika kutimiza yale mashtaka ya kisheria. Kwa sababu tukikubaliana mimi na wewe kwamba nitakutetea mahakamani, nisipofika ziwepo sababu zinazokubalika. Kwa mfano kumetokea mafuriko, naumwa, au kumetokea jambo jingine kubwa. Sasa mimi sisemi hapa hili halitatekelezeka, lakini ukiangalia TLS ilivyo, na kabla sijaja hapa nimejaribu kuzungumza na mawakili kadhaa, naona kuna ugumu kidogo utakaotokea. Maana kitakachotokea kwamba wasipotokea kuna wale wanaitwa state attorney, wale wanasheria mawakili wa serikali, wale ni mawakili lakini sio wa serikali, ambao ni watumishi wa umma, wale ni waajiriwa wa serikali, na yeyote ambaye ni wakili na mwajiriwa wa serikali haruhusiwi kisheria kufanya biashara kama wakili ambaye anajitegemea.
Mawakili wa serikali.
Kwa maana hiyo, mwajiri wao, ukiangalia kaimu jaji mkuu, jeshi la polisi wamekwisha toa maelekezo kwamba mahakama sio iliyovamia jengo la IMA. Ingawa kweli ninasikitika hata mimi kwamba IMA wamevamiwa, lakini uchunguzi unaendelea. Sasa kuna dhana hapa kwamba inawezekana tumefikia hitimisho au waliotoa hiyo amri wamefikia hitimisho kabla ya kuhitimishwa kwa uchunguzi.
Sasa Balile, sasa hapa mteja ana haki ya kumshitaki wakili endapo ikitokea amegoma, ama wakili akasema kwa sababu mimi sitoweza kulingana na tamko la chama changu, basi nakurudishia pesa yako.
Ikiwa hilo tamko ni sehemu Ya kanuni, mwenendo, taratibu na sheria ya mawakili ya mwaka 2015, basi wakili atakuwa sahihi. Lakini nimeisoma kabla ya kuja hapa, sikuona ilipokuwa ikidhani kwamba yatatokea mazingira kama haya, likatoka katazo na wakalazimika kutekeleza. Sasa kuna ile professional solidarity watapaswa kuwa nayo, lakini pia hapa kuna kujiuliza, je, aliyevamia ni mahakama? Aliyelipua ni mahakama? Aliyelipua ni polisi? Aliyelipua ni nani? Of course wanaegemea ile kesi ya Mnuo ya mwaka 1968 ambapo alipewa kazi na mahakama kwenda Babati kutetea watu sita, akakataa kwenda kwa sababu alikuwa hapewi malipo stahiki, na jaji in charge wa mahakama kuu kanda ya Arusha akaamua kusema kwamba anamfukuza kazi uwakili. Alivyoappeal kwenye jaji kwenye mahakama kuu akashinda kesi hiyo Mnuo na akalipwa fidia mishahara shilingi milioni 15, akalipwa ile fidia nyingine shilingi milioni 5. Lakini katika hili kesi za criminal iwapo hawatatokea mawakili kesho, zote hazitaendelea. Hilo nina uhakika kwamba kesi za criminal hazitaendelea. Lakini kesi za madai, ikiwa wakili uliyemlipa hatatokea, utegemee kesi yako kufukuzwa au kesi yako kusikilizwa upande mmoja. Sasa hapo
Sasa ndo swali langu hapo, mteja ana haki ya kumshtaki wakili?
hilo liko wazi kwamba kama nimekupa kazi, tumekubaliana katika masharti ya mkataba, hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba siku akitoa tamko hutakuja mahakamani na mimi nikaridhia, basi ujue nikishindwa kwa mazingira ya wewe kutokuja utanilipa fidia na kuniongezea gharama nitakayokuwa nalazimika kulipa.
Asante sana Deodatus Balile, yeye ni mwanasheria.
Na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imesikiliza kesi inayojulikana kama Dikteta Uchwara mmoja inayomkabili mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ya kutoa lugha ya uchochezi ya kudai serikali ya Rais Magufuli ni ya kidikteta na yeye ni dikteta uchwara, hivyo ipingwe kwa nguvu zote. Mashahidi watatu tayari wameshasikilizwa wakiwemo polisi wawili, na leo mahakama imesikiliza ushahidi wa mmoja aliyejitambulisha kuwa ni Ujenzi, ambao walimsikia kiongozi huyo akitoa maneno hayo siku ya tukio Juni 28 mwaka jana. Upande wa mashtaka umesema huyo ndiyo shahidi wao wa mwisho, hivyo wameomba iahirishwe kwa muda mfupi ili waweze kukaa na kujua kama huyo ndiyo shahidi wao wa mwisho ama la. Na kesi hiyo itasikilizwa tena Septemba 4 mwaka huu, itakayokuwa siku ya kufunga kesi hiyo. Tundu Lissu anakabiliwa na kesi tano zikiwemo za udikteta uchwara 1, 2, 3 na 4 na nyingine zinazomhusisha na gazeti la Mawio.
Nayo Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam imeahirisha kusikiliza kesi ya msingi ya wabunge wanane wa chama cha wananchi CUF na madiwani wawili waliofukuzwa wanachama dhidi ya Profesa Lipumba na wenzake, na itaanza kusikilizwa Agosti 31 mwaka huu. Kwa mujibu wa mmoja wa mawakili wao, amesema jaji aliyepangiwa kusikiliza amepata dharura na amekwenda kwenye msiba wa jaji mwenziwe aliyefariki dunia. Wabunge hao walikuwa wakipinga kuapishwa kwa wabunge hao wanane walioteuliwa na kutangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuwa mpaka kesi yao ya msingi ikamilike kwa mujibu wa katiba ya CUF, na kuwa imeenda kinyume, kwani rufaa zao walizokata bado hazijasikilizwa.
Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary, mwenzangu Ivona Kamuntu. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Mahakama ya Juu Kenya yaanza kusikiliza kesi ya uchaguzi wa rais, uamuzi kutolewa Ijumaa. Na watuhumiwa wa uvuvi haramu watiwa mbaroni Mwanza wakiwa na zaidi ya tani 12 za samaki.